Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umetupa fursa nyingine ya sisi kuweza kuwepo mahali hapa. Ni fursa adimu kwetu, lakini Baba inakutukuza wewe. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako kwa maombi haya tuliendelea kuyaomba kwa ajili ya watoto wetu, na maombi tutakayoendelea kuyaomba kwa ajili ya mambo mengine yote. Baba, tunayakabidhi mikononi mwako. Nami najisogeza mikononi mwako ninapoendelea na semina hii, nikifikisha jambo hili ambalo Bwana umenipa kulisema kwa watu wako. Ninajua neno hili linasikika kwa watu wengi zaidi hata ya hao waliopo mahali hapa. Bwana Yesu, naomba Bwana ukawawezeshe watu wako kuelewa umuhimu wa kukuhudumia wewe na kukutumikia wewe katika nyumba yako. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakabidhi yote mikononi mwako. Sote tuseme amen. Amen. Hebu tumshangilie Bwana. Shangilie Bwana. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa sana wakati uliokubalika. Nikupongeze wewe ambaye umefika katika ibada hii ya asubuhi yenye utukufu. Nami naendelea kushirikisha kile ambacho Mungu amenipa kwa ajili ya kanisa. Na Mungu akubariki wewe ambaye uko mahali hapa. Kumbuka tunajifunza utumishi katika nyumba ya Bwana katika sehemu kuu tatu za huduma. Huduma ya kwanza kwa ajili ya ulimwengu, huduma ya pili kwa ajili ya mwili wa Kristo, na huduma ya tatu kwa ajili ya kumgusa Mungu. Na tupo katika ile huduma ya kwanza ya kumhudumia Mungu, na tunamhudumia Mungu kwa njia ya kumfanyia Mungu ibada. Ibada ni kitu cha kwanza kabisa ambacho kinatupeleka sisi kumhudumia Mungu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba vile tunavyofanya ibada zetu ndivyo jinsi ambavyo tunavyomhudumia Mungu. Na tuliwaona hata wale wazee 24, tukaona wale wenye uhai wanne pale katika kiti cha enzi wakizunguka na kumhudumia Mungu. Walimhudumia Mungu kwa njia ya ibada. Na tukaangalia yale mambo makuu matano ambayo yanatuwezesha kumhudumia Mungu. Na tupo kwenye lile jambo la kwanza la kusifu, huduma ya kusifu. Tunamhudumia Mungu kwa njia ya huduma ya kusifu. Na tunawaona hata wale wazee 24 na wenye uhai wanne katika kiti cha enzi wakikizunguka walikuwa wakimsifu Mungu. Kwa hiyo ni huduma ya kusifu Mungu. Na niliwaambia kwamba kumbe huduma hii ya Bwana si wakati wote inapata kibali mbele za Bwana. Amosi sura ya 5:23 tunaona Mungu anakataa ibada inayofanywa na wana wa Israeli. Sasa tunaangalia jinsi gani ambavyo tutaweza tukamhudumia Mungu kwa njia ya sifa ambazo Bwana atazikubali. Na tukasema kwamba kumbe kusifu sio tu kuimba kwa ustadi sana. Unaweza ukaimba kwa ustadi lakini Bwana akasema niondoleeni kelele. Sio tu kuonyesha ustadi wa kucheza sana. Tunatakiwa tucheze, lakini bado ustadi wa kucheza bado hatujafika hatua ya kumsifu Mungu vile Mungu anavyotaka. Sio tu kupiga makofi sana, wala sio tu kupiga vigeregere sana, na wala sio tu kwa ustadi wa kupiga vyombo. Duniani kuna watu wanapiga vyombo sasa, lakini vile vyombo wanavyopiga vizuri bado vile vyombo havimsifu Mungu wetu sisi. Hivi sana sana vinamtukuza shetani. Sasa tunaangalia sasa, je, kusifu sasa ni nini? Na tunaangalia maana ya kusifu ni nini. Tuliweza kuona maana ile ya kwanza ni kumtambua Mungu. Sasa utambuzi wa kumtambua Mungu ni kutoka ndani, kwamba yule mtu anaposifu, ili sifa zake zikubalike, lazima amtambue Mungu, kumrecognize Mungu ni nani. Yaani amtambue Mungu. Sasa kama utamsifu Mungu wakati humtambui kwamba ni nani kwako, unapoteza muda wako. Hata utaimba namna gani, hata utaimba kwa sauti namna gani, hiyo Mungu analitazama kutoka ndani. Lakini la pili tukaangalia kwamba kusifu, baada ya kutambua, sehemu ya pili tukasema kusifu Ni tendo la kukiri mambo makuu yaliyofanywa na Mungu. Unakiri yale mambo makuu kwa kuyatamka yaliyofanywa na Mungu. Sasa ina maana kusifu sio lazima hata uimbe. Unaweza hata usiimbe, lakini kwenye maombi yako ukatamka, ukakiri yale mambo makuu yaliyofanywa na Mungu, ukamuinua Mungu wako, ukayakiri, maana yake bado uko pale pale. Tuko sawa sawa? Maana watu wengi wamefikiri labda kusifu ni ile ibada tu ya kusifu, kuimba. Hata sio wakati mwingine hata sio kuimba. Unaweza ukaa huko chumbani kwako, huko wapi, ukaingia kwenye maombi ya sifa. Yale maombi ya sifa bado utakuwa unatekeleza kitu kile kile, sawa sawa. Na jana tuliangalia kwamba kusifu ni tendo la kumtukuza Mungu. Kusifu ni tendo la kumtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya. Sasa leo tunakwenda kwenye ile la nne, kusifu maana yake nini? Tunachukua muda mrefu sana hapa, maana ukipafahamu hapa umekwisha weza kufanya kile ambacho Mungu anakitaka. Kwa leo tunakwenda kwenye lile la nne la kusifu maana yake nini? Kusifu ni tendo la kumwadhimisha Mungu. Kusifu ni tendo la kumwadhimisha Mungu. Hili la nne sasa, tunaposifu maana yake tunamwadhimisha Mungu. Uwe peke yako, tuwe kwenye kusanyiko. Kwa kusifu maana yake ni kumwadhimisha Mungu. Sasa neno adhimisha ukienda kwenye Kiswahili lina maana moja tu. Lakini neno hili hili adhimisha ukaenda kwenye Kiingereza, unajua Kiswahili kina maneno machache. Kwenye Kiingereza lina maana mbili tofauti. Ukienda kwenye Kiswahili kwenye kamusi ya Kiswahili itakwambia kuadhimisha kwenye maana moja. Sasa leo utakwenda kuangalia kumwadhimisha Mungu katika nafasi mbili, katika maana mbili kwa kadri ya Kiingereza. Adhimisha maana yake nini? Adhimisha maana yake to celebrate. Na ndiyo tafsiri ya kwenye Kiswahili. Kiswahili unapoenda kutafuta maana ya adhimisha, maana yake ni kusherehekea. Wiki hii ni wiki ya maadhimisho ya sikukuu ya idara ya watoto kitaifa katika kanisa letu la TAG. Maana yake ni wiki ambayo tunasherehekea juu ya habari ya watoto wetu. Ni sikukuu. Ni sikukuu, tunasherehekea ile hitimisho la sikukuu la idara ya watoto. Sasa sherehe yoyote ile huwa inaandamana na kelele, sherehe yoyote ile huwa inaandamana na furaha, sherehe yoyote ile huwa inaandamana na furaha, inaandamana na vifijo. Hiyo ndio tunaita nini? Sherehe. Tuko sawa sawa? Hiyo ndio inaitwa sherehe. Kwa kumwadhimisha Mungu maana yake ni kusherehekea. Sasa hii ina maana gani sasa? Hii ina maana katika tafsiri ya kwanza, kusifu ni tendo la kusherehekea na kufurahi matendo makuu ya Mungu. Ni tendo la kusherehekea na kwa kufurahi matendo ya Mungu. Kwa huwa ninashangaa wakati mwingine mtu unapomsifu Mungu ukiwa umenuna. Yaani hapo hujui maana ya kusifu. Halo? Unamsifu Mungu ukiwa umenuna. Unamsifu? Hapana. Kumsifu Mungu ni tendo la kusherehekea. Na sherehe yote ile inaandamana na furaha. Sherehe yote ile inaandamana na shangwe. Sherehe yote ile, ndio maana tunacheza sherehe yote. Hata ukienda kwenye harusi, hakuna harusi yoyote ambayo sherehe ya harusi yoyote itakayofanyika isiyohusisha watu kucheza, isiyohusisha watu kufurahi, isiyohusika watu. Hiyo ndio maana ya kusherehekea. Sawa sawa. Ukienda kwenye sherehe ambayo watu watakuwa wanalia, hiyo sio sherehe bado. Kwa tunaposema kwamba kumbe ni tendo la kusherehekea kwa furaha matendo makuu ya Mungu, tunaona hii kwenye Isaya sura ile ya 52. Isaya sura 52 ule mstari wa 9. Isaya 52 ule mstari wa 9 unasemaje? Tuone Mungu anaongea na wana wa Israeli. Anasema, pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali Pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, ameukomboa Yerusalemu. Kwa hiyo Bwana anawaambia wana wa Israeli wapige kelele za nini? Za furaha. Haleluya wapendwa, wapige kelele za furaha, lakini pia sio kupiga kelele tu, anawaambia waimbe pamoja. Maana yake wamsifu nani? Bwana. Kwa zile kelele za furaha waimbe pamoja. Kwa nini afanye hivyo? Ni kwa sababu Bwana ameikomboa Yerusalemu kwa ajili yao. Ule ukombozi wa Yerusalemu, jinsi alivyokomboa mji wa Yerusalemu, watu hao wanapaswa kumuinua Bwana, wanapaswa kusherehekea tendo la ukombozi la mji wa Yerusalemu lililofanywa na Bwana. Haleluya wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ina maana gani hapa kwenye kusherehekea? Hii ina maana kwamba kusifu ni kusherehekea kwa furaha na shangwe mambo makuu ambayo Bwana ametufanyia katika maisha yetu. Bwana, mtu mmoja aliimba celebrate Jesus, celebrate. Tuko sasa, celebrate Jesus, celebrate. Ni kusherehekea kwa furaha na shangwe mambo makuu ambayo Mungu ametufanyia. Kwa pendwa, ibada ya kusifu, kumhudumia Bwana, katika dhana ya kumhudumia Bwana ni sherehe. Ni sherehe. Sasa watu wa Bwana ninawashangaa kama nilivyosema, unakuta mtu yupo kwenye ibada ya kusifu na kuabudu, yani kana kwamba hayupo, mawazo yake hayupo. Sherehe inaendana na shangwe, sherehe inaendana na vigeregere, sherehe inaendana na vifijo, sherehe inaendana na furaha. Sawa sawa. Kwa hiyo ni tendo la kufanya hayo. Tunaona mwandishi wa Zaburi 33 ule mstari wa 3 anasema, mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa sauti, pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe. Maana yake unaposifu Bwana lazima zitakwenda na kelele, kelele za furaha, kelele. Kuna kelele za huzuni na kuna kelele za furaha. Halo? Jamani, tunapotendewa hivi, hapo Mungu anapokutendea mambo makubwa hivi, utapiga kelele za huzuni au za furaha? Ni za furaha, sawa sawa. Kwa hiyo Bwana anapokutendea kwamba kumbe kusifu kwa tendo la kumwadhimisha Bwana, tafsiri ya kumwadhimisha maana yake ni celebration, celebrate. Maana yake ni kusherehekea. Maana yake ni kusherehekea. Lakini pia sio tu kile alichotufanyia. Jambo la pili la kulifahamu hapa, kumbe kusifu ni kusherehekea kwa furaha na shangwe mambo makuu ambayo Mungu ameahidi kutufanyia katika maisha yetu. Kwa hiyo hatumsifu Mungu kwa sababu Mungu ametenda tu. Hata kwa yale ambayo bado hajayafanya nini? Hajaonekana katika damu na nyama, bado tuna nafasi ya kusherehekea. Unaposoma kitabu cha Yoshua sura ile ya 6, ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 20, tunaona Bwana anawaagiza wana wa Israeli juu habari ya kwenda kwa ajili ya kuuteka ule mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko ambao kuna ukuta mkubwa ambao umezunguka. Ni ukuta ambao usiotikisika. Ni ukuta ambao wanasema kwamba magari yalikuwa yanaweza kapishana, yani upana wake ni kama barabara ambapo unakuta magari yanapishana. Na hawa watu wanatakiwa kuukomboa, wanatakiwa huu mji wa Yeriko waweze kuweka mikononi mwa Mungu, waweze kuumiliki. Watamiliki namna gani? Bwana anawapa kazi ya kufanya, anawapa kazi ya kufanya ya kusherehekea kabla hawajaumiliki. Sawa sawa. Ndio maana anawaambia kwamba watakwenda, watapiga masaxophone, watapiga matrumpeti, watapiga kelele. Zile kelele zote zile ni za kusherehekea. Sawa sawa. Watapiga kelele mbele za Bwana, watakuwa wakisherehekea kwa kuuteka mji wa Yeriko, japokuwa bado hauko mikononi mwao, lakini kwa kuwa Bwana amefanya, wanapaswa kuamini kwa kusherehekea kwamba sasa mji wa Yeriko umetekwa.
Mji wa Yeriko uko mikononi mwako. Maana yake nini tunajifunza mahali hapa? Unaweza kuwa unapita katika jambo gumu kabisa ambalo unaona kwamba njia ya kutokea haipo, lakini simama kwenye ahadi ya Bwana, anza kusherehekea. Nataka nikwambie, inawezekana ukuta wa Yeriko ni majaribu unayopitia wewe. Inawezekana ukuta wa Yeriko ni mambo magumu unayopitia wewe. Inawezekana ukuta wa Yeriko ni mambo ambayo yasiyowezekana katika damu na nyama unayoyapitia. Lakini Bwana anasema unachotakiwa kukifanya wewe, hebu mtukuze Bwana, hebu muadhimishe Bwana katika jambo lile lile lililo gumu. Nataka nikwambie, tendo la kumwadhimisha Bwana litaangusha ukuta wa Yeriko unayezuia mafanikio yako, litaangusha ukuta wa Yeriko inayozuia baraka zako, litaangusha ukuta wa Yeriko inayozuia mafanikio yako, na utaona Bwana akikutokea katika maisha yako. Shike mkono jirani yako, mwambie ni wakati wa kusherehekea na Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kumbe kumsifu Bwana ni kumwadhimisha kwa kusherehekea. Tunamwadhimisha kwa kusherehekea. Amefanya, hajafanya, tunasherehekea. Haleluya. Ni mambo mangapi unayapitia katika majaribu, katika maisha yako? Ni mambo mangapi magumu unayapitia katika shida yako? Huo ndio ukuta wa Yeriko katika maisha yako. Huo ndio unapaswa, hebu beba vinubi, beba vinanda, mshughulikie Bwana, msherekee Bwana, sherekea, sherekea. Unaposherekea ule ukuta utaanguka. Kumsifu Bwana. Sasa ninashangaa, unakuta mtu anakuja kumsifu Bwana ukiwa kama vile unalazimishwa, bora ukae nyumbani. Nataka nikwambie, kumsifu Bwana kwa njia ya kusherehekea. Tunaona watu wengine wakina Paulo na Sila, Matendo sura ya 16, wakina Paulo na Sila wakiwa pale gerezani katikati ya vifungo vilivyowazunguka, wakiwa Filipi pale katikati ya vifungo ambavyo vimewazunguka, hawana njia yoyote. Watu hawa wakaamua kumwadhimisha Bwana, wakaamua kumsifu Bwana. Panapo majira ya usiku kabisa, watu wengine wanashangaa, wao wakaamua kumsifu Bwana. Kitu gani kilichotokea? Unapomwadhimisha Bwana katikati ya majaribu yako, unapomwadhimisha Bwana katikati ya shida yako, unapomwadhimisha Bwana katikati ya miiba na njia ya miiba unayoipita, lazima Bwana atajitukuza, lazima Bwana atajiinua, lazima Bwana atafanya. Milango ya gereza ikafunguka. Haleluya wapendwa. Bwana akatikisa. Kwenye sifa Bwana anatikisa. Kwenye sifa ndiko Bwana anashuka na kutikisa. Kwa nini? Ni kwamba ni hivi, maombi yanamfuata Mungu aliko, lakini sifa zinafanya Mungu atoke kule aliko aje pale mahali ulipo. Sifa zinamvuta Bwana. Shike mkono jirani yako, mwambie katika shida yako muadhimishe Bwana. Mshike tena mkono jirani yako, mwambie katika shida yako wewe muadhimishe Bwana, wewe muadhimishe Bwana, wewe muadhimishe Bwana, na Bwana lazima atatokea. Twende tuangalie maana ya pili ya kuadhimisha. Kuadhimisha tunazungumzia nini? Nimekuambia kwa Kiingereza kuna maana mbili na zaidi. Lakini kwa Kiswahili kuna maana moja tu. Ukienda kwenye Kiswahili, kamusi ya Kiswahili itakwambia tu sherehekea, lakini kwenye Kiingereza ina maana tofauti. Kiingereza ina maana ya pili, to exalt or to magnify God. Kwa hiyo tunaona maana ya pili, to exalt. Ukienda kwenye King James Version inazungumza habari exaltation, exalting. Kwa hiyo to exalt au to magnify. Kwa tunaona maana ya pili ya kuadhimisha. Kumbe kuadhimisha, to exalt or to magnify. Hii ina maana gani? Ina maana kumbe tendo la kusifu ni kumkuza. Tuko sawa sawa? Ni magnification, maana yake unakikuza kitu. Sawa sawa? Kwa maana yake ni kumkuza.
Exalt maana yake ni kuinua kitu. Maana yake ni kumuinua Mungu kwa matendo makuu. Kwa kusifu maana yake ni tendo la kumkuza au kumuinua Mungu kwa matendo makuu. Hiyo ndio maana ya pili. Kumbe tunaposifu maana yake tunamkuza Mungu wetu. Unamfanya Mungu aonekane kwamba ni mkubwa. Halo? Unafanya Mungu aonekane kuwa ni mkubwa katika jaribu lako. Unafanya kuwa Mungu awe mkubwa katika shida yako. Unafanya Mungu kuwa mkubwa katika yale unayopitia. Unafanya kuwa Mungu mkubwa hata katika yale aliyoyatenda. Na hii tunaiona kwenye Wafilipi 2:9 ikielezea maana hii. Wafilipi 2:9, Paulo anaeleza juu habari ya Yesu Kristo. Anamuelezea habari ya Yesu Kristo hapa Wafilipi 2:9 mpaka 10. Anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Alimwadhimisha nani? Alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Sasa neno hili Paulo anapolitumia hapa halitumii kwa maana ya celebration au kufanya sherehe. Yaani hapo tendo la Mungu kumwadhimisha Yesu haikuwa sherehe, ilikuwa ni kumuinua, ni kuliinua jina la Yesu. Jina la Yesu limeinuliwa, ndio jina pekee ambapo kila goti linapigwa kwa jina la Yesu. Mpaka leo hii jina la Yesu limeinuliwa. Kwa jina la Yesu mapepo yanatoka, kwa jina la Yesu watu wanafunguliwa, kwa jina la Yesu vitu vinafanyika. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo jina la Yesu ni jina kuu, limeadhimishwa. Mwambie jirani yako, jina la Yesu limeadhimishwa. Kwa hiyo kumbe kusifu ni kumwadhimisha Bwana, kumwadhimisha kwa maana ya kumuinua, kama vile ambavyo jina la Yesu lilivyoinuliwa likawa juu ya majina mengine yote. Hakuna jina jingine tuliopewa wanadamu lituposalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Kwa nini liliadhimishwa? Ndicho Paulo anachokiongelea hapa. Haongelei tena habari ya sherehe. Kwa tunapokuja kumsifu Mungu mahali hapa, tunamwadhimisha Mungu wetu. Kwa hiyo unaposifu unamwadhimisha Mungu wako. Ndio maana nilikwambia sio kupiga tu kwa ustadi, wala sio kuimba kwa ustadi, kumwadhimisha Mungu wako. Sasa nimesema tunamwadhimisha namna gani? Tunamwadhimisha kama kwenye ile maana ya kwanza, tunamwadhimisha Mungu kwa kuyataja matendo makuu aliyofanya katika maisha yetu. Unaposifu, kama utasifu kwa namna yote ile, lakini usitaje matendo makuu, bado hujamsifu Mungu. Tuna kitu cha kwanza kwa kuyataja matendo makuu aliyeyafanya Mungu katika maisha yetu. Nimekuandikia pale Zaburi 106 ule mstari wa pili, lakini pia nimekuandikia Matendo 10:46. Hii Zaburi 106 ule mstari wa pili unasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. 2 anasema hivi, nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana na kuzihubiri sifa zake? Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana na kuzihubiri sifa zake? Kwa hiyo maana kwamba kumbe kusifu ni kumtukuza Mungu kwa kumuinua Mungu. Ndio una exalt sasa. Kumuinua maana yake ni exaltation. Sasa maana unamuexalt Mungu wako, anakuwa yuko juu, sawa sawa. Maana kuna vitu vingine ambavyo Mungu anavitenda watu wanavikalia chini, wewe usivikalie chini. Ndio maana tunapotendea matendo makubwa ya Mungu huwa tunakuja kushuhudia hapa, ni tendo la kumuinua Mungu, ni tendo kumwambia Mungu umetenda. Yaani hapo ni sehemu ya kumhudumia Mungu wako. Lakini unaposoma Matendo ya Mitume 10:46, hapo tunaona kwenye ule mji wa Kaisaria, tunaona Petro yuko pale Pale kwa Kornelio na nyumba kwa Kornelio. Alipofika pale tunaona habari wale watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Sasa wale watu waliokuwa wamefuatana ambao ni Wayahudi wanasema wakashangaa kwamba wale watu walikuwa wakinena huku wakimwadhimisha Mungu wao. Sawa sawa, wakimwadhimisha Mungu wa Israeli, kwa kumwadhimisha kwa njia ya kumuinua Mungu. Kusifu ni kumuinua Mungu. Haleluya pendwa. Lakini pia haleluya, lakini jambo la pili, kusifu ni kumwadhimisha Mungu kwa kuyataja matendo makuu aliyoyaahidi hata kama hayajatokea kwetu. Kusifu ni kumwadhimisha kwa kuyataja matendo makuu ambayo Mungu ameahidi hata kama hajatokea kwako. Hapo utakuwa unasifu, na unaposifu maana yake lazima unayafanya yafanyike. Unaposoma Luka 1:46 unamuona Mariamu, Bikira Mariamu, tendo tu la kuambiwa juu habari amebeba mimba za Yesu Kristo, ndipo Mariamu anasema anamuadhimisha Mungu wake. Sawa sawa. Kumwadhimisha manake ni kumuinua. Mariamu anamuadhimisha Mungu wake kwa tendo la Yesu Kristo ambaye yupo kwenye bari, yupo kwenye tumbo, ambaye hata hajazaliwa, lakini anamuadhimisha Mungu wake. Unaweza ukamwadhimisha Mungu wako hata katika kile ambacho hakijatokea, hata kikiwa katika hatua ndogo kabisa. Unaweza ukamwadhimisha Mungu wako kwa ajili ya uponyaji wake, ambao hata kama uponyaji haujatokea, unaweza ukamwadhimisha Mungu wako hata kwa ajili ya baraka, hata kama baraka haujaziona bado kwa damu na nyama, unaweza ukamwadhimisha Mungu wako kwa mambo makubwa, ukamuinua, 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 ukamkuza Mungu wako. Lazima Mungu atende. Tuna mfano hapa kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20. Ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka 22, tunaona habari wakati wa Yehoshafat akiwa mfalme wa Israeli. Tunaona wa Moabi na Waamoni, sio na nani, wamejipanga pale kwa ajili ya kuwashambulia. Lakini Bwana anawaambia kitu gani? Bwana anawaambia kwamba vita hivyo sio vyenu, bali ni vita vya kwake. Lakini ili vita hivyo vio vya kwake, walipaswa wafanye kitu. Kumbuka vita hiyo haijapanga, lakini wanapaswa wafanye kitu. Ndio maana Yehoshafat ule mstari kama nafikiri ule wa 20 anawaambia mnamwamini Bwana. Anasema ni nini Bwana Mungu wenu? Mwamini ili mpate kuthibitika. Afu waaminini manabii ili mpate kufanikiwa. Maana yake tunatakiwa kwenda kwa njia ya imani, ukamtukuza Bwana. Lakini watu hawa kilichofanyika ni kitu gani? Watu hawa walikwenda mbele za Bwana. Unaposoma ule mstari wa 22 sasa, unaona Yehoshafati, unaona wale watu wanakwenda kwa Bwana wakimsifu Bwana, wakimuinua Bwana, hata kama mambo hayajatokea, hata kama vita haijapigana, hata kama vita bado ni mbichi, lakini watu hao walikwenda mbele za Bwana wakamsifu Bwana, wakamuinua Bwana. Walipokwenda mbele za Bwana, maana yake walikuwa wanamtukuza Mungu wao katikati ya Wamoabi, wanamtukuza Mungu wao katikati ya Waamoni, wanamtukuza Mungu wao katikati ya maadui zao. Oh, katikati ya maadui zako wewe mtukuze Mungu wako, hata kama maadui zako wamekuzunguka, wewe mtukuze Mungu wako. Andaa anasema, ndio maana Zaburi anasema waandaa meza machoni pa watesi wangu. Maana yake wewe mtukuze Bwana katikati ya watesi wako, amtukuze Bwana Mungu wako katikati ya watesi wako waliokuzunguka katika shida yote. Wewe mtukuze Bwana, wewe mtukuze Bwana, wewe mtukuze Bwana katikati ya shida unayopambana nao, wewe mtukuze Bwana katikati ya watu wanaokusema vibaya, wewe mtukuze Bwana. Alafu uone kile kitakachofanyika. Tunasoma ule mstari wa 22, kitu gani kilichotokea? Bwana anasema, Bwana akainua waviziao. Nataka nikwambie majeshi ya Wamoabi, majeshi ya wale wote yakateketea. Majeshi ya Wamoabi, majeshi ya Waamoni wakateketea. Kwa nini? Kwa sababu walimtukuza Bwana mbele za adui zao, walimuinua Bwana mbele za adui zao, wakamfanya Mungu kuwa mkubwa zaidi ya wale maadui zao.
Moja kati ya kitu ambacho shetani huwa anakifanya katikati ya watu, unapata katika shida, unapita katika hali yote ngumu, ambacho shetani huwa anakifanya, umuone kwamba Mungu ni mdogo kuliko shida yako. Unaona kama shida yako ni kubwa kuliko Mungu. Wewe geuza sasa, muone Mungu ni mkubwa kuliko shida yako. Muone Mungu ni mkubwa kuliko ugonjwa unaokusumbua. Kuona Mungu, muone Mungu ni mkuu kuliko vyote. Hapo utakuwa unamuexalt him, utakuwa unamuinua, utakuwa unamagnify, utakuwa unamkuza. Katikati ya shida yako utakuwa unamkuza, na Mungu anataka akuzwe, Mungu anataka ainuliwe katikati ya shida yako, na akiinuliwa lazima atatenda. Simama pale ulipo, akiinuliwa Mungu lazima atatenda. Kwa hiyo ni wakati wa kumuinua Mungu, ni wakati wa kumkuza Mungu. Sahau unapomsifu Mungu, sahau shida yako, sahau matatizo yako, sahau ndio mnakuja hapa mbele, sahau hayo yote, alafu utamuona Bwana akitenda katika maisha yako, alafu utamuona Bwana akishughulika katika maisha yako, alafu utamuona Bwana akikuzwa, akikuzwa, akijitukuza katikati ya shida yako, katikati ya magumu unayoyapitia, utamuona Bwana. Haijalishi unapita katika shida gani, yuko Bwana aliye mkuu kuliko shida zako. Mtukuze Mungu. Mshike mkono jirani yako, mwambie mtukuze Mungu. Mwambie tena mtukuze Mungu. Mshike mkono, mwambie wewe mtukuze Mungu. Mtukuze tu Mungu, mwambie muinue Mungu. Huko ndiko tunakosema kusifu. Huko ndiko ndio maana ya kusifu. Hapa nakufundisha uelewe tu maana ya kusifu katika namna mbili. Sherehekea ushindi wa Bwana. Sherehekea hata kama ushindi bado hujapatikana, wewe anza kusherehekea. Mwambie asante Bwana, maana Bwana umetenda, umetenda. Ndio maana mwimbaji mmoja aliimba akisema umetenda Bwana. Akaimba. Tuko sawa sawa? Ametenda mambo makuu ya ajabu. Tenda, mwimbie, sherehekea ushindi wako. Sherehekea ushindi wako hata kama ushindi haujapatikana. Sherehekea ushindi wako. Celebrate. Sherehekea ushindi wako. Utamuona Bwana akijitukuza. Utamuona Bwana akikupigania. Sherehekea, lakini muinue Mungu wako katikati ya shida yako. Alafu uone Bwana anaposhughulika na yale unayapitia. Mungu akubariki. Tukamsifu Mungu kwa dakika chache, baada ya hapo tumwabudu kwa dakika chache. Naomba leo nenda kasherehekea, sahau mambo yote, nenda kasherehekea na nenda kamuinue Mungu wako. Ni hayo, usiombe maombi mengine asubuhi ya leo zaidi ya hayo ambayo nimekufundisha siku ya leo. Shida yako itatatuliwa. Asante, Mungu akubariki. Twende tukaimbe.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Uinuliwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe, Ndani ya majina. Uinuliwe Yesu, wewe, utukuzwe Yesu, wewe, uabudiwe Yesu, maana wewe, uinuliwe Yesu, maana wewe, utukuzwe Yesu, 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 uabudiwe wewe Yesu, maana wewe, maana wewe. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ongeza makofi kwa Bwana, ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako, milele nikae uweponi mwako, uweponi mwako nikae Bwana, nikae Bwana, uweponi mwako, uweponi mwako nikae Bwana milele, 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 uweponi mwako
Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, tukuze Mungu wako, tukuze Mungu wako, mwinue Mungu wako, mwinue Mungu wako, mwinue Mungu wako. Hebu mtukuze Mungu wako, mkuze Mungu wako, mkuze Mungu wako, mkuze katikati ya jaribu lako. Leo usiombe kitu kingine chochote. Katikati ya shida yako, mkuze Mungu wako. Katikati ya hitaji lako, mkuze Mungu wako. Ni wakati wa kumwambia Bwana, wewe ni bora zaidi kuliko yote. Ni wakati wa kumwambia Bwana, wewe ni mkuu kuliko vyote. Ni wakati wa kumwambia Bwana, wewe ni mwema kuliko wote. Ni wakati wa kumwambia, ni wakati wa kusherehekea ushindi mbele za Bwana. Ni wakati wa kusherehekea, sherehekea mbele za Bwana, sherehekea ushindi. Hata kama ushindi haujaonekana katikati yako, imba ushindi, imba ushindi, imba ushindi. Sherehekea, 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 sherehekea. Rabakari abasaka, ribokuri abasaka, ribokuri abasaka, rindarabokuri abasika, rindarabakari abasaka. Baba umetufundisha jambo kubwa siku hii ya leo, kwa maana ya kusifu. Kumbe kusifu Baba, Baba ni kukuinua wewe. Kumbe kusifu Baba, kumbe Baba ni kukukuza wewe. Kumbe kusifu Baba, Baba ni kusherehekea matendo yako makuu ambayo Baba umetutendea. Tunakushukuru Bwana, tunakuhimidi wewe kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya utukufu wako. Na waleta watu wako tunaposherehekea ushindi wako pale msalabani. Ushindi wako ulikamilisha kazi yote Yesu pale msalabani, ukasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona, kwa kupigwa kwako sisi tumepona, tumepona katika adha, tumepona katika mambo mengi. Nasi tunakutukuza wewe, nasi tunakuhimidi wewe, nasi tunakutukuza wewe, nako tunakutukuza wewe. Tunasema asante Bwana, asante kwa sababu Bwana umetenda, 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 umetenda mambo makubwa ya ajabu katikati ya maisha yetu, katikati ya familia zetu, katikati ya kazi zetu, katikati ya biashara zetu, katikati ya ndoa zetu, katikati ya mambo yote makubwa ambayo Bwana tuseme nini Baba? Tunakutukuza wewe, tunakuhimidi wewe. Asante Yesu. Pigia Yesu, anza kumshangilia Bwana, mshangilie Mungu pale ulipo. Shangilie Bwana, shangilie Bwana, mwinue Bwana. Kushangilia ni sehemu ya kucelebrate, kushangilia ni sehemu ya kusherehekea. Tunaposhangilia tunasherehekea. Sherehekea ushindi wa Bwana. Hata kama shetani anakwambia haujashinda, mwambie mimi nimeshinda, mimi ni mshindi. Mtangazie shetani kwa kusherehekea, pigie makofi ya kusherehekea, pigie makofi ya kusherehekea. Ni wakati wa kusherehekea, wakati wa kusherehekea kwa vinanda na vinubi, ni wakati wa kusherehekea kwa makofi mengi, ni wakati wa kusherehekea. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ukasema imekwisha, ukasema imekwisha, ukasema imekwisha, majaribu yamekwisha, madhara yamekwisha, imekwisha. Ukasema imekwisha, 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 imekwisha. Tunamtangazia shetani ya kwamba imekwisha, shida imekwisha, imekwisha, imekwisha. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Basi tukamtolee Mungu sadaka sasa. Tukamtolee Mungu sadaka yetu ya kumwambia asante. Sadaka ya leo ni sadaka ya shukurani kwa matendo makuu ambayo tumeyasherehekea siku ya leo. Basi tukamtolee Mungu shukurani kwa sherehe ambazo tumezifanya mahali hapa, kwa kutambua kwamba kumbe kusifu ni kusherehekea. Basi tukamtolee Bwana. Baba, tunakuja mbele zako. Umetufanya siku ya leo kusherehekea matendo makuu ya ajabu ambayo Bwana ametutendea. Asante Bwana kwa ajili ya sherehe hii ya ibada ya sifa ya asubuhi ya leo. Tunakutukuza Bwana. Tunakuinua wewe. Tunakufanya wewe kuwa mkubwa kuliko tatizo letu. Tunakufanya kuwa mkuu kuliko yote tunayoyapitia. Asante Bwana kwa sababu Yesu kasema imekwisha, maana yake tunatangaza imekwisha. Yamekwisha majaribu na mapito kupitia kwa ukuu wako. Yamepita adha na msukosuko tunayoipitia, tunatangaza kwamba imekwisha. Baba, tunasogeza ibada hii na matoleo haya, tunayaweka mikononi mwako Mungu. Bwana, ukapate kwenda kutakabari Ni katika jina la Yesu namsogeza kila mmoja wetu mikononi mwako. Tunapotoka hapa tunaondoka na ushindi mkubwa katikati ya maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Pigia Yesu makofi. Unapoondoka, ondoka ukiwa unakiri ushindi mkubwa katikati ya maisha yako, maana leo tumefanya sherehe mahali hapa. Asante. Basi jioni ibada tutaendelea na ibada ya.